Asante sana. Kwanza kabisa imani ilipotea baada ya COVID kuingia. Imani ilipotea sana. Tusisahau hawa watu mnamo mwaka 2018 walifika 200,000 kwa mwaka hapa Zanzibar. Katika takwimu zile za 600,000 walifika wao 200,000. Lakini ile imani ilipotea kidogo baada ya ile maradhi ya COVID kuingia kwao, wakawa na lockdown, na katika nchi iliyopigwa vibaya sana na maradhi haya ni Italy, inaongoza duniani. Ukichukua namba ya vifo per capita inaongoza duniani. Kwa hiyo wakawa na hofu, wameingia hofu. Sasa hivi miaka, nimesikia pale waziri amesema inarudi ndege baada ya miezi 27. Miezi 27 ni zaidi ya miaka miwili hiyo. Na kuirudisha, kitu kimoja kikubwa kilichofanya kazi ni kurejesha imani yao. Na vipi tumerejesha imani yao? Kwanza Royal Tour ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imetusaidia sana kurejesha imani yao. Na la pili, balozi huyu pacha mwenzangu huyu alikuwa kila saa, huyu Marco Lombardi anaitwa, ndo balozi wa Italy. Huyu alitusaidia sisi kwanza, akatoa visa 150 kwa Tanzania kuja kupiga debe tu kule. Walikuja kamisheni ya utalii, walikuja mkurugenzi wa masoko, walikuja WZA, walikuja Chamber of Commerce. Yani hizi taasisi zote za Zanzibar zilikuja kwa msaada wao hawa kupiga debe. Baada ya kumaliza kupiga debe hilo, na Royal Tour nayo ikatusaidia, njia zimefunguka. Hizi wanaanza na ndege 4 kama alivyosema waziri, lakini baadaye watazidisha, wanataka 3 nyingine kuleta Kilimanjaro. Lakini sio hii, na ziko nyingine, Serbia, Croatia pia wanataka kuja, washatuambia nia yao. Kwa hiyo tunaendelea. Unajua mimi nadhani lazima tuwe kweli. Wakati mwingine urasimu unakuwa kama iko kwenye damu yetu hivi au utamaduni wetu. Unajiuliza wewe mtu, kwa nini unafanya urasimu? Mfano unaandika barua, mtu anaomba kibali, kwa sababu wao wanatuletea nakala, sisi kule tunapata ubalozini nakala wanatuletea. So unapoandika barua ukaomba kitu inachukua muda mrefu. Hawa hawana muda wa kusubiri kwa sababu wana ndege chache, hawa wana ndege 75 hawa. Na leo nakwambieni kwa taarifa yenu, mwenye ndege hii, mwenye mali yupo, lakini haikutaka kutambulishwa hapa, amekuja na yeye. Wana ndege 75, zile ndege wanazipangia ruti. Sasa zile ruti dunia nzima, nchi zote tunagombaniana zile ruti, kila mmoja anavutia. Maldives anavutia upande wake, Seychelles anavutia upande wake, Mauritius anavutia upande wake, Caribbean anavutia upande wake. Na sisi hivyo hivyo tunawataka hapa Zanzibar na kule Kia, ili watu waende kwenye safari. Sasa unapokuwa na urasimu, barua ikachelewa, majibu yanachelewa la kwanza. Ikachelewa, ikachukua wiki, wiki mbili, wiki tatu. Na wakati mwingine mtu ngoja nimuulize na fulani, ngoja nimuulize na fulani, ngoja nimuulize na fulani. Yule bwana nilomtaja pale, mheshimiwa waziri yule nilimtaja, yeye anakujibu pale pale kwenye simu. Mheshimiwa endelea, barua inafuata. Siku ya pili unapata barua yake. Tena wala sio kwa posta hivyo. Sio kwa posta, wala sio kwa DHL. Unapata wapi? Kwenye WhatsApp. Unaiprinti, unapeleka kule kwenye mamlaka zao Italia, wanakupa kibali cha ndege. Sasa vibali wakati mwingine vinachelewa, vibali vya anga, vibali vya kutua. Hawa wote hizi ni pesa. Ndege ikigusa tu ardhi ya Zanzibar, mnajua kama wanalipa. Inaitwa landing fees ama landing charges. Namuuliza Bi Mulat baadaye. Ikipaki kwa saa inalipa kwa kupaki. Mbona imepaki pale? Kama unapaki gari darajani kule manispaa, na huyu analipa kwa kupaki. Kila mtalii anayeteremka mmoja analipa dola ngapi? 50 kuingia. Kila mtalii anaweka kichwa chake kwenye mto, hata mtoto mchanga, hata mtoto mdogo analipa dola 10, inaitwa tourism levy. Sasa hizo zote ni revenue. Unapochelewesha, mnacheleweshea na nyinyi pia. Kwa hiyo mimi nimesema hilo kwa sababu nataka kuhamasisha wenzangu tuwe faster zaidi. Kule mabalozi wako faster, wametia gia ya kuruka, na huku sasa nao watu tuende sambamba. Mama kule yuko faster, amefungua nchi kwa Royal Tour, amefanya mwenyewe. Tour guide alikuwa mwenyewe, si mmemwona kavaa magwanda au hamjamuona? Alikuwa tour guide yeye mwenyewe wa nchi. Sasa leo mama kashatuonyesha mfano ule, sisi kwa nini tubaki nyuma? Sasa sisi na sisi tumetia gia kule, na huku watu watie gia, tuende pamoja.
Pata fursa ya kufikia watu zaidi ya 100,000 kwa siku kwa kuweka tangazo la bidhaa au huduma bure kupitia Global App pekee. Fanya hivi, pakua Global App kupitia Google Play Store na jisajili kwa kugusa alama ya mfano wa mtu, kisha jaza taarifa zako kama jina na namba ya simu, na thibitisha utambulisho wako kwa kujaza namba utakayotumiwa kupitia SMS. Utachagua alama ya menu yenye mistari mitatu na chagua posti tangazo. Jaza taarifa za bidhaa au huduma, aina ya bidhaa au huduma, ukiambatanisha picha ya bidhaa au huduma, kisha pandisha tangazo bure na tayari kuonekana kwa watu zaidi ya 100,000 kwa siku. Changamka mjini bure sasa ni kuweka tangazo kupitia Global App peke yake.